Sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mwanadamu unalopanga na Mungu naye anapanga lake. Katika mpira kuna vitu viwili, kuna bahati na uwezo. Hakuna asiyejua uwezo wa Young Africans kwa msimu huu. Tuna wachezaji wazuri na huwezi kukompea na mchezaji wa timu ya aina yoyote inayoshiriki katika ligi kuu bara NBC na tuseme na huku visiwani, kwa sababu leo mechi ya leo kilichoniangusha niseme ni bahati tu. Wenzangu wamekuwa na bahati sana, kwa hiyo wametembelea bahati, bahati imekuwa upande wao. Tunashukuru kwa hapo nilipofikia, na timu yangu imeonyesha uwezo, wachezaji wangu wamecheza kwa uwezo. Swala la matokeo ni swala lingine. Hata ukiangalia mimi natoka sawa, nimetoka kwa penati 9-8, na ingekuwa labda nimefungwa kwa dakika 90 au katika penati zile 5 ambazo zipo katika sheria za FIFA kwamba napewa mikwaju mitano mitano, ingekuwa nimetoka kwenye ndani ya penati zile hapo sawa, lakini nimetoka kwenye penati za ziada, nafasi za ziada. Kwa
Kigelegele, wewe unaona leo umetoka kwa udhaifu gani ambao umeuona kwenye mchezo wa leo timu yako?
mimi nimetoka, mimi sio dhaifu, nimeshakwambia kilichonitoa mle ni bahati.
Umeshindwa kuscore dakika 90.
Nimeshindwa kuscore, ndio hicho ninachokwambia bahati. Bahati wenzetu ilikuwa upande wao sana kwa leo. Kitu kingine labda niseme muamuzi pia kidogo alikuwa anawatoa wachezaji wetu kwenye mchezo. Kuna alafu kibao wamechezewa wachezaji wetu, angalia Faisal Mtopa mpaka anatoka nje, angalia Zawadi Mauya pale. Yaani mpaka huku tunaanza kulalamika, mpaka nikaa najiuliza au mwamuzi amesahau kadi, kadondosha. Basi kuna umuhimu wa kwa sisi labda mashabiki toto tunatembea na kadi za ziada, utafuta kadi yako ya njano na ile ya rangi ya wenzetu unakuwa nazo. Refa akisahau unamuonyesha, anakuja anachukua, anachezesha kwa kuzingatia sheria 17 za mchezo pasipo kuchezesha kwa kuzingatia maelekezo maalum. Ni kweli baada ya wachezaji wangu kutolewa kimchezo, hivyo hivyo tukawa tunatafuta nafasi, wanacheza vipi. Hatimaye dakika 90 zimeisha. Na ukiangalia wale wenzetu walikuwa wakilala wamelala, wanajilaza, ina maana wao target ya dakika 90 walikuwa hawana. Kwa hiyo wakawa wanaangalia tukabahatishe katika matuta, na kweli bahati imekuwa kwao, tunawapongeza tu kwa hilo, fair play. Ila mimi timu yangu nimwambie tu mchezaji wangu Yasini Mustafa, bado tunakuamini Yasini Mustafa, tunakupenda, ni mchezaji mzuri, unajitahidi, unacheza vizuri, kiwango unacho kizuri. Kukosa penalti ya leo kusikutoe kwenye mchezo, kusikuyumbishe. Sisi tuna imani na wewe, tulia tu. Kukosa, wanakosa kina Cristiano Ronaldo, wanakosa kina Lionel Messi, wanakosa kina Lewandowski, wanakosa kina sijui Haaland. Sembuse wewe ndugu yangu, kwa kuwa na imani, sisi bado tuko pamoja na wewe.
Kwa unarudi da Kigelegele.
Ndo jibu. Ndo jibu. Shughuli yangu imeishia hapa
Subiri finali uone mnyama naye kama atapita. Kama atapita finali uangalie shughuli.
kaka. Yanga Afrika, Yanga moja daima mbele, kurudi nyuma ni mwiko, ilipo na mimi nipo.
Kigelegele wewe mtu wa mpira wewe.
Mimi nimeshakwambia finali, alafu finali Yanga
Finali Kigelegele. Finali kama Azam na Simba au Namungo. Wewe si mtu wa mpira Kigelegele, mhamasishaji. Kwa nini uondoke kwa ajili ya Yanga?
anaenda kumhamasisha nani? Wale nao wanahamasishaji wanawahamasishaji wao. Yaani mimi nahamasisha timu yangu ya Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga, niliipenda, ingekuwa ni timu ya taifa sawa. Sasa mimi nabaki hapo, timu yangu iko hapo.
Mlisema mnachukua makombe yote.
Chukua 10,000 yako usilie.
Mimi nina rangi nyekundu.
Makombe yote. Mapinduzi mshalikosa tayari.
Unasikia kaka, iko hivi.
Nauli usilie.
Yanga huwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu pia. Na ndio maana unaweza ukaona hivi ukasema oh Yanga sijui ni nini. Unajua sio oh bebe, hii kombe bingwa mtetezi nani?
Bingwa mtetezi wewe mpumbavu wewe.
Bingwa mtetezi nani wa hili kombe?
Subiri, chukua pesa hii nauli bwana.
Si Yanga. Sasa ni bebe tena jamani.
Kampa nauli na hii hapa.
Na huruma kidogo achukue na mwingine, kizuri kugawana, kupeana na mwenzio naye apate.
Nachukulia maji. Usiondoke nauli hapa.
Au mnataka nisemeje labda?
Usitukane, usitukane, usitukane.
Mimi siwezi.
Kigelegele pole sana.
Hiyo pole ndo naikataa.
Ushindwa kutetea kombe.
Umefiwa.
Nimefiwa na nani?
Umeshindwa kutetea kombe.
Dakika 90 kaka zimeisha. Wewe umeona dakika 90 zimeisha.
Hiyo shishini.
Haya, tumeenda matuta. Nimetoka kwa penalty 9 kwa 8.
Nampa nauli ya boti, nauli ya boti nampa.
Hali mbaya wapi?
Kuja na jahazi.
Nende mnalazimisha eti nikae kinyonge mpye, imekula kwenu.
Siwajibu hapa.
Hakuna, sisi ni Yanga tunaipenda na tutaendelea kusonga mbele.
Piga kigelegele, piga kengele uchukue pesa.
I love you Yanga. I'm Young Africans. Daima mbele nyuma mwiko.
Shakuwa
We win together, we lose together.
sasa hivi sio Dar es Salaam
We are Young Africa. I love you Yanga. I love you Yanga, Young Africans.
kashalewa huyu jamani.
We win together, we lose together, we are Young Africa.
Nauli hataki kupokea nauli huyu.
I love you Yanga, I love you Yanga, Young Africa. We win together, we lose together, we are Young Africa.
Mbona bendera iko chini? Ionekane ni kwanza.
E bwana, asanteni, mbarikiwe.
Maki kwa hapo Maki.
Mike kwa.